بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya fiqhi ya Imam Shafi'i katika kitabu cha Al-Muqaddima Al-Hadramia fi fiqhi Sada Ash-Shafi'iyya cha Sheikh Bafadl rahmatullah alayhi. Naam, na tumefika katika mlango wa swala ambazo ni haramu. Kuna nyakati ambazo ni haramu kuswali. Naam, nyakati maarufu. Na kabla ya kuingia kwenye fasli ama kwenye matni, umuman fasli kama hii ni twasoma somo muhimu sana. Twasoma somo muhimu sana sisi kama Waislamu, sisi kama waja wa Allah. Somo lenyewe ni kuwa ibada ya Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu hakuendi na fikra zetu. Kumwabudu Allah, namna ya kumwabudu, wakati wa kumwabudu, vipi utamwabudu, haya yote hayaendi na fikra zetu. Haya yote yaenda anavyotaka Mwenyezi Mungu, alivyotubainishia Mwenyezi Mungu na mtumi wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sio mtu aswali anavyotaka bila udhu, hajastiri aura, aswali anavyotaka, hasomi Fatiha, harukuu sawa sawa, hatawadhi sawa sawa, akenda hija, afanye hija sawa sawa, kisha aje atuambie oh, nyinyi sijui Allah Rahim si, la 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 la. Mwenyezi Mungu kuna namna alivyotuwekea tufanye ibada, basi lazima tufanye ibada namna ile. Vipi yani tupata funzo hilo katika fasli hii? Tupata funzo hilo katika fasli hii ambapo Mwenyezi Mungu ametuambia musiswali, ama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kubainisha sheria ya Allah jalla jalalu atuambia musiswali nyakati fulani. Hizi nyakati ni haramu kuswali. Hizi nyakati ni haramu kuswali. Maana yake ni nini? Maana yake asli ni kuwa swala ni ibada bwana. Swala ni kitu, ni kheri, lakini bado wakati huu Mwenyezi Mungu yatuambia msifanye. Na ukifanya, ambapo asli ya swala ni ibada, lakini ukifanya nyakati hizi upata dhambi. Haya. Na swala haiswihi. Haya. Tupata funzo kuwa sisi kihakika kule kuswali, kurukuu, kusujudu, si ati tumfanyia Mungu itwaje favor, si ati yeye yuazidiwa na kitu mapunguko nini, la, yuatuonyesha sisi Allah jalla jalalu, yuatuonyesha sisi kuwa namna mtakavyoswali, nyakati mtakavyoswali ni kwa amri yangu. Kisha juu ya hapo, mara nyingine nimewaamrisha muswali ndio iwe ni ibada mwapata thawabu, na mara nyingine nimewaamrisha musiswali. Kule kuacha swala katika nyakati zingine ndiyo ibada. Kwa hiyo ni mu'min atie akili, ni mu'min ajue rahimallahu mra'an arafa qadra nafsihi, Mwenyezi Mungu humrehemu mtu ambaye yajua kadri ya nafsi yake. Ni mtu ajijue. Sisi kama Waislamu lazima tujijue. Hili ni jambo yani katika fasli hii hususan tukizungumzia yani manake zile nyakati ambazo ni haramu kuswali, yani humpa mtu fikra akafikiria akajua, oh kweli subhanallah. Kwa hiyo swala haimzidishi Mungu kitu, haimnufaishi, haimpunguzii, haimuongezei. Ni ile tu yatuongezea sisi, yatunufaisha sisi. Na sisi kama waja wa Allah, sisi kama viumbe wa Allah twafaa kuabudu namna anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Afwan. Naam. Na hivi ndivyo muumini anavyotakikana kuwa. Sisi kama Waislamu tujue sehemu yetu. Naam. Na fasli hii asema shekhe, faslun tahrumu salatu. Tahrumu sala. Hapa atazungumzia swala ambazo ni haramu. Tahrumu sala ni haramu kuswali, ama inaharamishwa nini swala. Baadhi ya vitabu tuweza kuona sisi kama wanafunzi vitabu yaitwaje va Shafiia, waweza kuona hususan wengi waliokuja kabla ya Imam An-Nawawi kama matni ya Abi Shuja, takriban utaona tukrahu swala, yani asema swala ni makruhu.
Kwa hizi nyakati atasema swala ni makruhu. Na katika hapa kwenye matni ya mukaddima akwambia tahrumu swala, na zitabu zingine utaona tahrumu, zitabu zingine tukrahu. Sasa ni vipi hapa? Naam. Maulama wetu wameeleza maana ya hizi ibara mbili. Je, kuna tofauti ama nini? La, tukiona yoyote ameandika tukrahu swala, moja kwa moja tunaifasiri tunasema ai karaha tahrimia, karaha tahrimia, ambapo kiuhakika katika madhehebu yetu hatutofautishi baina ya karaha tahrimi, karaha almakruh tahrimi ama sijui itwaje almakruh afwan, hatubainishi, hatutofautishi baina ya haramu na alkaraha tahrimia, hatubainishi sisi katika madhehebu yetu karaha tahrimi na makruh zote sawa. Lakini kwa nini basi tukafasiri maneno ya ulama hivi? Hapa pia tutasoma somo lingine, hususan kama wanafunzi na umuman kama Waislamu, ni kuwa na husnu dhanni na alfadhi za ulama. Mwanachuoni akitoa lafdhi yoyote, akiandika kitu chochote, si moja kwa moja tu turuke kusema ankosea, la, tuiangalie lile neno, tuiangalie ile ibara, je, yaweza kufasiriwa kwa maana ambayo itakuwa ni sawa sawa? Sasa wao wakisema tukrahu swala, yaweza kuwa wamemaanisha ni makruhu, na yaweza kuwa wamemaanisha nini? Makruhu tahrimi. Na makruhu tahrimi ni kama haramu kwenye madhehebu yetu. Bas ili yale maneno yasiwe ni makosa, tusiseme kuwa ni makosa, basi tunasema hapa huyu mwanachuoni amependelea nini? Almakruh au makruh tahrimi wa hakadha. Kwa hiyo ukiona kwenye vitabu vyote tukrahu tukrahu, sio na wasiwasi. Tukrahu pale maana yake ni alkaraha tahrimia, na karaha tahrimia katika madhehebu yetu kama tulivyoashiria ni sawa sawa na nini? Na uharamu. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Labda mtu aweza kuuliza makruhu tahrimi katika madhehebu nyingine ni vipi? Kuna maelezo ambayo yaweza kuwa labda ni magumu kidogo, yataka iwe mwanafunzi labda ashatukua masala ama ashasoma kidogo katika usulul fiqh, tutaashiria. Inshallah ikiweza kufahamika ahlan wa sahlan, haikuweza mwanafunzi asiwe na wasiwasi, inshallah atafahamu katika vitabu vingine. Kwetu katika madhehebu yetu makruhu tahrimi kama tulivyosema na haramu sawa sawa, lakini katika madhhabi ya Imam al-A'zam, Imam Abu Hanifa ametofautisha baina ya karaha au makruh tahrimi na makruh tanzihi, na ametofautisha pia baina ya makruh tahrimi na haramu yenyewe. Kwa Imam al-A'zam akwambia ikiwa dalili ni qat'iyatu thubuti na qat'iyatu dilala, ha? Dalili ya uharamu, dalili ya ukatazo, kitu fulani tumekatazwa na ile dalili yenyewe ni qat'iyatu thubuti na qat'iyatu dilala, basi ile inaitwa haramu, jambo lile linakuwa ni haramu, jambo lile linakuwa ni nini? Ni haramu. Na ikiwa dalili inayotuashiria dalili inayotuambia jambo fulani ni haramu, yani dalili ya uharamu ikiwa si qat'iyatu thubuti ama qat'iyatu dilala, bali ni dhanniya, dalili yenyewe ni dhanni, dhaniyatu thubuti au dhaniyatu dilala, ama pamoja na dhaniyatu dilala, basi dalili ile ama jambo lile huitwa makruh karaha tahrimia, makruh tahrimi ama karaha tahrimia. Ile ndo tofauti baina ya alkaraha tahrimia na nini na haramu kwenye madhehebu yao. Ama kwetu la, zote ni sawa, na ni maelezo ya kiusuli, huelezwa katika zitabu za usuli. Wallahu a'lam. Naam, asema shekhe, tahrumu salatu fi ghairi harami Makka, ni haramu kuswali, ni haramu kuswali, tamam, fi ghairi harami Makka, ha? Katika sehemu yoyote isokuwa haramu ya nini? Ya Makka. Sehemu yoyote ambayo si haramu ya Makka basi ni nini? Ni haramu. Na hapa aliposema tahrumu ai wala tanaqid, yani swala ni haramu, kuwa mwenye kuswali hupata nini? Dhambi. Juu yake ni kuwa ile swala yenyewe haifungiki. Yani mtu aweza kuwa ameketi tahiyatu ama amesujudu ama amerukuu, tumwambia wewe ulosujudu, wewe ulorukuu na yule ambaye ameketi, yote ya story ni sawa sawa. Ile swala yako huna swala aslan. Kuwa swala kwanza ni haramu, yani mtu apata dhambi. Pili ni ile swala haifungiki aslan, la tanagid wala tasih. Tamam, haya mambo mawili. Naam, tahrumu salatu fi ghairi harami Makka. Kabla hata kuingia katika kueleza mambo ya haram ya Makka, ni swala gani ambazo ni haramu? Yeye atagusia baadaye, lakini hapa sisi ni sehemu ambayo tuta ashiria tu, kisha baadaye akigusia tutasherehesha zaidi kule. Naam, swala ambayo ni haramu ni swala ambayo ina sababu inayochelewa. Swala ambayo ni haramu ni swala ambayo sababu yake yachelewa ama haina sababu kabisa. Swala yoyote ambayo sababu yake yachelewa, mfano swala ya istikhara. Manake swala ya istikhara wewe iswali kwa ajili ya nini? Ile dua baada yake.
Sunnatul ihrami. Maanake ile swala ya sunnatul ihrami wewe waswali kisha ndio ufanye nini? Uvae ihram ama utie nia ya ihram, yani si ati uvae, lakini utie nia nini ya ihram. Tamam, yani utie ihram, upige nia ile ya hija. Tamam. Swala ambayo sababu yake imechelewa basi ni haramu kufanya nini? Kuswali. Lakini swala ambayo sababu yake imekuwa muktarinan na ile swala, sababu yake imepatana, imeungana, ni ule ule wakati wa ile swala, ama sababu yake imetangulia, basi swala kama ile haina uharamu. Swala kama ile haina nini? Haina uharamu. Mfano tahiyatul masjidi. Tahiyatul masjidi ile sababu yake imetangulia, maanake umeingia msikitini ndio ikawa sasa ni sunna kufanya nini? Kuswali. Basi waweza kuswali wakati wowote. Ingawa kuna kauli baadhi ya madhehebu wanatuambia tahrumu salatu mutlaqan, swala zote nini? Ni haramu. Swala zote ni haramu. Na ndio utaona hata baadhi ya miji kama kule Tarim, wengi wanarai hii khilafu, wanaichunga hii khilafu, wanasema swala zote ni haramu. Kuna baadhi ya kauli wanasema hata sijdatu tilawa ni haramu. Basi utaona hata wakisoma Qur'ani, wakifanya khatm baada ya alfajiri kabla ya jua kuchomoza, utaona wafanyaje? Ama hata baada ya jua kuchomoza, lakini kabla an tartafi qadra rumhin, utaona wafanyaje? Wasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah. Mwanafunzi afaa ajiulize, mbona wafanya hivi? Mbona hawasujudu? Na kwetu si haramu, kwa sababu sababu yake nini? Ni mutaqaddim. Sababu ya sijda tilawa ni nini? Ni mutaqaddim. Huwa mtu ashasoma ile aya ya sijda ndo anafaa kufanya nini? Ndo anafaa kusujudu. Sasa asli yake ile si haramu, lakini mbona miji kama ile ni miji ya wasomi, fiqhi ya Shafi'i kule imekita, lakini wanafanya nini? La, muraatun lilkhilaf, muraatan lilkhilaf, wanatunga ile khilafu. Afadhali tutoke tulete badili ya nini? Badili ya sijda wa hakadha, badili ya sijda ambayo ni zile itwaje tasbihat nne ama albaqiyatu salihat nne. Nafikiri hapo iko wazi. Sema tahrumu salatu, ni haramu kuswali fi ghairi harami Makka, katika sehemu yoyote nyingine ambayo si Makka, katika sehemu yoyote ambayo si ile haram ya Makka. Pale ambapo Bwana Mtume ameainisha hii ni haram, basi pale ndio nini? Ndio si haramu, pale peke yake. Sehemu yoyote nyingine basi ni haramu kuswali hizi swala ambazo atazieleza ama nyakati ambazo atazitaja yeye shekhe mwenyewe. Naam, kwa nini haram Makka imefanywa istithnai? Kwa nini haram Makka imefanya mustathna? Yani waweza kuswali wakati wowote. Manake hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema la tamna'u aya ahadin tafa bil baiti au salla ayati waqtin shaa. Naam, ayata waqtin shaa. Manake Bwana Mtume katika hadithi amesema musikataze mtu yoyote atakayekutufu katika hii Al-Kaaba, atakayekutufu katika Al-Kaaba ama atakayekutufu Al-Kaaba ama kuswali wakati wote, basi mtu kama huyo msifanye nini? Msimkataze, msimkataze wakadha. Hii ndio dalili yetu ya kuwa pale haram Maka mtu anaweza kuswali wakati wowote insha Allah taala. Naam. Asema Sheikh fi ghairi haram Maka. Sasa wakati gani? Asema waqta tulu'i shamsi hatta tartafi'a qadra rumhin. Wakati gani swala ni haramu? Wakati wa kuchomoza jua. Wakati jua laanza kufanya nini? Laanza tu kuchomoza, pale ni haramu. Hata mpaka wakati gani? Tartafia qadra rumhin, mpaka lile jua likapanda likainuka kadri ya nini? Kadri ya mkuki. Kabla ya kueleza hapo, hebu turudi huku aliposema hata tartafi afwan, yani wakati tului shamsi, kwa ni haramu wakati huu. Wakati huu ni haramu. Maulama watuambia wa in kana lam yusalli alfajra, hata yule mtu ikiwa hajaswali nini alfajiri, hata kama yule mtu hajaswali alfajiri, ameamka labda amechelewa, akiamka jua lishachomoza, basi tumwambia hufai kuswali sunna yoyote ambayo sababu yake imechelewa, hufai. Ambapo tofauti na ile kabla ya jua kuchomoza, manake itakuja baadaye, atakwambia. Na pia ni haramu kuswali baada ya kuswali swala ya alfajiri mpaka jua lichomoze. Angalia, baada ya kuswali alfajiri, mtu ameamka akaswali alfajiri, baada yake hafai kuswali mpaka jua likichomoza, na jua likianza kuchomoza pia hafai kuswali mpaka lifike nini? Lifike kadri fulani, wa hakadha. Kwa sababu gani wametofautisha hizi nyakati mbili ama hizi hali mbili wamezitofautisha? Jambo la kwanza ni kwa sababu ile ya kwanza ya kuswali alfajiri imefungamana na nini? Imefungamana na kitendo cha yule mtu. Yeye akishaswali ndo swala inakuwa haramu, swala nyingine. Sawa? Na hii ya pili inafungamana na time tu, hata kama mwenyewe hajafanya. Hata kama mwenyewe hajafanya nini? Hajaswali alfajiri, swala pale ni nini? Ni haramu. Ndio maana wakatofautisha hizi nyakati mbili, hawakusema moja kwa moja. Maanake mtu anaweza kusema mbona tusiseme tu ni haramu baada ya kuswali alfajiri, ni haramu kuswali mpaka jua likishachomoza likishafika kadra rumh. La, Ile yaweza kufahamika vipi? Yaweza kufahamika lau mtu ataamka baada ya jua kuchomoza, bado hajaswali alfajiri huyu, yaweza kufahamika kuwa aweza kuswali pale, aweza kuswali swala nyingine ambayo sababu yake ni mutaakhir, walaysa kadhalika, haiswihi. Ndio maana hizi nyakati mbili zikafanya nini? Zikatofautishwa. Hizi nyakati mbili utaona kwenye vitabu vya maulama vimefanya nini? Vimetofautishwa. Asema shekhe, waqta tulu'i shamsi, waqta tulu'i shamsi hatta tartafi'a qadra rumhin, mpaka lile jua lipande liinuke kadri ya nini? Kadri ya mkuki, kadri ya mkuki, yani mkuki ukisimamisha hivi, lile jua likifika ile mwisho wa mkuki pale, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ikifika ile kadri ya mkuki pale ndio nini? Ndio time ishaingia sasa. Mtu anao ruhusa ya kuswali, ataswali swala ya ishraqi, ataswali dhuha wa hakadha. Tamam. Na hii mtu iweza kuwa ngumu kujua mkuki, manake urefu wa mkuki tofauti, namna ya kuweka mkuki. Basi maulama alhamdulillah wameturahisishia, wakatuambia hizi takriban ni daraja la ilaha illallah Muhammadur, ni daraja nne, arba'u darajati. Hizi ni daraja nne, na kila daraja ni dakika nne, kila daraja ni dakika nne. Fahamiane. Hii qadra rumhi maulama watuambia ni arba'u darajati, ni daraja nne kutoka jua lichomoze yani mpaka lile jua liinuke. Qadra rumh huwa ni daraja nne za masomo ya kifalaki, yani daraja nne. Hizo daraja nne maulama watuambia kila daraja ni dakika nne, kila daraja ni dakika nne. Sasa ukichukua kila daraja ni dakika nne, na sisi twasema lazima angoje muda wa nini, wa daraja nne, basi utachapa 4 kwa 4 wapata nini? Wapata 16. Kwa hiyo ni mtu angoje takriban dakika 16 kutoka jua lianze kuchomoza. Umeshaona jua limechomoza, haya tunaambia sasa hufai kuswali mpaka baada ya takriban dakika 16 17 na kuendelea. Ingawa kuna kauli dhaifu wasema hata labda dakika 10 hivi, yani wamekhtalifiana ile nini masaili ya dhiraa na darajati wa hakadha. Wallahu a'lam. Naam, asema shekhe hata tartafi qadra rumhin. Kisha huu ni wakati wa kwanza ambao swala ni haramu, eh? Huu ni wakati wa kwanza ambao swala ni nini? Ni haramu. Kisha asema shekhe wa waqtul istiwa. Ehe, na wakati wa pili ambao swala ni haramu ni wakati wa istiwa, wakati jua liko katikati, liko kwenye utosi, yani kwa lugha yetu, na huwa maulama watuambia ile ni lahdha peke yake. Wakati istiwa ni lahdha tu, maanake kila wakati jua lafanya nini? Jua latembea. Sasa utajuaje? Yani utajuaje kuwa bwana mimi ninaswali wakati istiwa? Na wakisema kuwa ni haramu, yani ni haramu kupiga takbira wakati ule. Haya, utajuaje kuwa wewe umeipata ile wakati istiwa? La, uharamu ni nini? Uharamu ni wewe kukusudia. Yani umeketi utafuta utafuta, ukaangalia dakika ngapi ndo itakuwa wakati istiwa, yani ule etwaje mtana jua litakuwa utosini wakati gani, ukasachi ukatafuta ukatafuta ukajua, jua litakuwa utosini labda saa 6 na dakika 5. Khalas, wewe sasa ukangoja ile saa 6 na dakika 5 ukapiga Allahu akbar. Tukwambia kwa madamu wewe umeitafuta, hata kama kuna uwezekano mkubwa kuwa wewe hukuipata ile lahdha, ile sekunde ambayo jua lilikuwa utosini, inaweza kuwa wewe hukuipata, tamam, lakini kwa kuangalia tu hivi tunaona kama ambaye jua liko utosini, basi tukwambia swala haifanyi nini? Haiswihi. Swala haifanyi haiswihi na nini? Na ni haramu, na ni haramu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Asema Sheikh, waqtul istiwa, na wakati wa nini? Wa istiwa, illa yaum aljumua, isipokuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa una khiari sasa, swali wakati wote, ni ruhusa kuswali. Kwa sababu gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuamrisha, ametufanyia hathi, yani ametuhimiza nendeni tuende misikiti mapema siku ya Ijumaa, na wakati huo huo ametuhimiza tufanye nini? Tuswali sana, tusimame katika kuswali, tusimame katika kuswali. Ile ni ishara ya kuwa, yani hii ni kama imechukuliwa kama istithna kuwa siku ya Ijumaa, madamu Mtume anatuambia nendeni mapema, ni kuwa mtaenda kabla ya zawali, sio? Kabla ya wakati wa istiwa, sio? Na muendelee kuswali kila wakati, mswali mswali mswali, bila yeye kutuambia kuwa wakati wa istiwa msifanye nini, msiswali. Basi hii ni dalili ya kuwa Ijumaa kuna nini, ni mustathna, unaweza kuswali. Bal maulama wetu wa madhehebu yetu watuambia, na mu'tamad ni kuwa si haramu hata yule mtu ambaye hatahudhuria Ijumaa, hata kama mtu hataenda msikitini, hata kama mtu hataenda msikitini, si haramu kuswali wakati wa istiwa siku ya Ijumaa. Naam, waktul istiwa illa yawm aljum'ati hatta tazula. Wakati wa istiwa hufai kuswali hata tazula, mpaka lile jua lifanye nini? Lipinduke. Tamam, mpaka lile jua lifanye nini? Lipinduke. Naam. Kisha asema shekhe, wa waqtul isfirari, yani tahrumu salatu fi ghairi haram Makkah waqta tului shams. Wa waqta al-isfirari, na wakati mwingine ambao swala ni haramu ni wakati wa isfirar, wakati jua sasa, yani hii ni baada ya alasiri pale kabla ya magharibi, huwa kuna nini? Kuna ile njano njano kwenye mawingu.
Ile njano kwenye mawingu, basi pale inakuwa ni haramu kuswali. Tamam. Hata ikiwa huyu mtu hajaswali alasiri. Ah, bwana lakini mimi sijaswali alasiri bwana, tukwambia swala nyingine yoyote ile ambazo sababu zake zimechelewa kama tulivyosema, ama sababu haina sababu kabisa. Unajua kuna sunna ainati, kuna aina nyingi za sunna kama tutakavyoeleza inshallah atakapofika yeye mwenye matni akitaja tutaeleza. Sunna, kuna sunna ambayo ina sababu imetangulia, kuna sunna ambayo ina sababu wakati ule wa kuswali ile sunna, kuna sunna ambayo sababu yake imechelewa, kuna sunna ambayo haina sababu. Sasa ambazo ni haramu kama tulivyosema ni ile sunna ambayo haina sababu ama sababu yake imefanya nini, imechelewa. Ile zile ndo swala za nini, za haramu, zile ndo haramu. Naam. Sasa mtu ambaye hajaswali hata alasiri tutamwambia wewe bwana hufai kuswali istikhara, wewe bwana hufai kuswali salatul ihrami kama ni baada ya nini, baada ya ile isfirari. Asema shekhe hata taghruba, mpaka lile jua lifanye nini, lizame. Jua likizama kikamilifu, jua lote likishazama khalas, ule uharamu unafanya nini, unaisha. Ule uharamu unafanya nini, waisha, mtu aweza kuswali. Asema shekhe wa baada salati subuhi. Haya, sasa hizi nyakati mbili zilizobakia, hizi nyakati mbili zinafungamana na kitendo cha yule mja, kitendo cha yule mwenye kuswali. Hizi nyakati tatu zilizotangulia ambazo tumezieleza, waktul istiwa, waktul isfirari na waktu tului shamsi, hizi tatu zinafungamana na time, sawa. Lakini hizi mbili za mwisho zinafungamana na kitendo cha yule mwenye kuswali, sawa. Ndio maana anasema hapa shekhe wa baada salati subhi. Na wakati mwingine ambao swala ni haramu ni wakati gani? Baada ya swala ya asubuhi. Yani yeye mwenyewe akishaswali asubuhi, sasa tunamwambia ni haramu. Na hapa sasa kuna tofauti. Kuna mtu ataswali alfajiri saa 11 na robo. Yule akishaswali tu akimaliza tumwambia haya khalas, kuanzia sasa ni haramu. Kuanzia sasa ni haramu ufanye nini? Uswali. Hufai kuswali mpaka jua likishachomoza. Pia jua likishachomoza hufai kuswali mpaka kadra rumh. Wazi? Na vile vile twasema afwan, la ilaha illallah. Mtu ambaye amechelewa kuswali alfajiri, hakuswali saa 11 na robo, ameswali labda saa 12. Haya, tutasema wewe ile saa 11 na robo waweza kuswali istikhara, saa 11 unusu waweza kuswali istikhara yako, 11:50 waweza kuswali istikhara yako, lakini ile 12 ukishaswali alfajiri tutakwambia baada ya hapo hufai tena kuswali hiyo istikhara au nahwa dhalika, kama bayana, kama tulivyobainisha. Naam. Asema Sheikh hata tatlua. Wakati gani? Anasema wa baada salati subhi, na baada ya kuswali swala ya alfajiri, hata tatlua, mpaka jua lichomoze. Kisha asema shekhe wa baada salati al-asri, na pia ni haramu kuswali wakati gani? Baada ya kuswali swala ya alasiri. Mtu akishaswali swala ya asri ni haramu kuswali hata taghruba, mpaka wakati gani? Mpaka jua likishazama, mpaka jua likishafanya nini? Likishazama. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Swali, je, ikiwa mtu swala ya alasiri amefanyia jamaa takdimi, ameswali adhuhuri pamoja na asri, yani alikuwa musafiri yeye akaswali adhuhuri pamoja na nini? Na asr. Haya, je, wakati gani tutamwambia swala ni haramu? Sasa mwanafunzi afikirie kidogo. Naam, maadamu ameswali alasiri, hata kama ni jamaa takdimi, maulama watuambia walau jamaa takdimin, hata ikiwa yule ameswali jamaa takdimi, amekadimisha swala ya alasiri, basi tumwambia tangu ukiswali tu ile alasiri jamaa takdim, ujue hufai tena kuswali. Hufai tena kuswali swala hizi ambazo hazina sababu ama sababu yake imechelewa mpaka jua likishazama. Tamam. Wa in jamaa takdiman. Asema shekhe wala yahrumu. Sasa abainisha hili jambo tushaliashiria, lakini yeye alibainisha sawa sawa zaidi yani, na tutabainisha inshallah Mungu akitupa yani uhai na uzima na uwezo. Asema shekhe wala yahrumu, na si haramu, malahu sababun, ile swala malahu sababu ghairi mutaakhir, tamam, au malahu sababun ghairu mutaakhirin, ile ambayo na si haramu ile swala ambayo sababu yake si ya kuchelewa. Sababu yake si ya kuchelewa, basi si haramu. Sababu gani si ya kuchelewa? Ya ghairi mutaakhirin anha, sababu ambayo si ya kuchelewa kutokana na ile swala. Sababu gani ambayo si ya kuchelewa? Kama tulivyoeleza, kuna swala aina nne. Kuna swala iliyo na sababu iliyotangulia, kuna swala iliyo na sababu nafsi wakati swala, yani muqarin, hii iko ule ule wakati wa swala, sababu iko pale. Tutatoa mifano inshallah. Na kuna swala ambayo swala yake sababu yake imechelewa, na kuna swala ambayo haina sababu kamwe. Sasa akwambia shekhe, swala ambayo si haramu wala yahrumu, na si haramu malahu, ile ambayo kwamba malahu sababun ghairu mutaakhirin, ile ambayo ina sababu ambayo si ya kuchelewa, ambayo kwaingia hali mbili, kwaingia sababu ambayo imetangulia na kwaingia sababu ambayo imefanya nini, Iko muqarin, yani iko ule ule wakati wa swala ndo ule ule sababu iko. Tamam, sababu iko ule ule wakati wa swala. Kuna sababu imetangulia na kuna wakati ambao sababu imefanya nini? Imefungamana na swala, iko ule ule wakati wa swala. Basi swala hizi si haramu kama anavyosema shekhe, kama atakavyobainisha, yani atatoa mifano yeye mwenyewe, asema kafaitatin. Kama swala iliyompita, kama swala iliyofanya nini? Iliyompita. Mtu amepitwa na swala, amefutiwa na swala, amesahau labda kuswali swala ya adhuhuri, akasahau ama amelala, kisha akiamka akaswali alasiri. Aliposwali alasiri, ewe imefika baada ya isfirari ndo amekumbuka, bwana mimi sijaswali nini? Sijaswali adhuhuri. Sasa afanyeje mtu kama huyu? Aweza kuswali pale. Lakini bwana huu ni wakati ambao tukwambia sababu yake imetangulia. Sababu yake imefanya nini? Imetangulia. Sababu ya swala ya dhuhuri ni wakati wa dhuhuri ule ushapita. Haya, hii ni moja. Na hii faita swala ilomfutu mtu, swala ilompita, si lazima iwe ni wajibu, eh? Hata kama ni sunna bwana. Fahamiane, hata kama nini sunna. Kwa mfano kawaida mtu ana kawaida ya swali dhuha. Yataka kuswali dhuha, swala ya dhuha ikampita, ameshughulika akasahau kuswali dhuha. Ama kablia ya adhuhuri, ataka kuswali swala ikampita. Ama baadia ya adhuhuri swala ikampita. Akija akikumbuka karibu na magharibi, bado nusu saa tu ama bado dakika 20 magharibi ingie. Kuna isfirari wakati huo, ama yeye ashaswali alasiri. Sasa ni haramu kuswali ile dhuha kuilipa? La, yaweza kuilipa ile dhuha, haina wasiwasi. Yaweza kulipa ile kablia ya dhuhuri, yaweza kulipa, haina wasiwasi. Watu hudhani, yani wengi tuweza kuwa tudhani kuwa sunna hailipwi. La, kama vile faradhi hulipwa, basi sunna pia huweza kulipwa. Taban sunna, kuna sunna aina fulani hulipwa kama atakavyokuja kueleza yeye mwenyewe shekhe kwenye kitabu inshallah, na kama sijakosea ataeleza baadaye. Naam, yani katika fusuli zitakazokuja kueleza sunna. Asema shekhe kafaitatin, kama swala iliyomfutu, swala iliyompita, hata kama ni swala ya sunna haina neno, ni ruhusa kufanya nini? Kuikidhi. Asema shekhe wa kusuf, na kusufu, na swala ya kusufu, swala ya kushikwa kwa nini? Kwa jua, swala ya kushikwa kwa jua hii. Wengi katika maulama watuambia hii swala yake sababu yake ni muqaran, sababu yake iko ule ule wakati wa nini? Wakati wa swala. Sababu yake haijatangulia wala haijachelewa. Manake sisi twaswali sasa kwa ajili jua limefanya nini? Limeshikwa, wa hakadha. Fa hii ni ruhusa uswali hata kama ni hizi nyakati ambazo tumezitaja tano. Asema shekhe wa sunnati wudhuin, na sunna ya udhu. Ndio, kuna sunna ya udhu, ni sunna mtu akiswali akitawadha aende akaswali rakaa mbili. Tamam. Basi hii sunna ya udhu hii, sababu yake huwa imetangulia, sio? Manake mtu ametawadha kisha sasa ni sunna aswali. Kwa sababu ametawadha ni sunna afanye nini? Aswali. Kwa hivyo sababu ya kufanya ile swala iwe sunna imefanya nini? Imetangulia. Basi aweza kuswali bila wasiwasi. Wa hakadha. Naam. Kisha asema shekhe wa sunnati wudhuin wa tahiyatin. Naam, na tahiyatul masjid. Pia tahiyatul masjid sababu yake huwa imefanya nini? Imetangulia. Mtu ameingia msikitini. Sasa baada ya kuingia ndo ni sunna afanye nini? Aswali. Basi waweza kuswali wakati wowote. Baada ya alfajiri, baada ya yani idha tala'at ash-shams, ama fi waqti al-istiwa wa hakadha, bila ishkali. Wa sajdati tilawa, wa sajdati tilawatin wa shukrin. Naam, na sijda tilawa na sijda nini? Ya shukri. Ama mtu akisujudu sijda tilawa, amesoma waqtarib wasjudu waqtarib, akataka kusujudu pale, waweza kusujudu hata kama ni hizi nyakati tano ambazo tumesema ni nini, ni haramu kuswali. Kwa sababu gani sajda tilawa waweza kusujudu? Kwa sababu sababu yake imetangulia, wewe ushasoma Qur'ani. Na pia sajdatu shukri, umesujudu, yani umepata neema, neema imetokea bwana, umepata pesa, umepata zare, yani kwa lugha yetu umepata pesa, wataka kusujudu sijda ya shukri, waweza kusujudu hata kama ni wakati ule ambao ni wa vitu ni haramu kuswali, haina neno. Kwa sababu gani? Sababu imetangulia. Asema shekhe, lakini hii ni yani si haramu, lakini kwa sharti. Sharti yenyewe asema in lam yaqsud bihi ta'khiruha, in lam yaqsud bihi ta'khiraha ilaiha liyusalliha fiha. Asema wakati gani ni halali kuswali hizi swala ambazo sababu zake zimetangulia, labda ama sababu zake ni muqaran, wanatuambia maulama, asema shekhe hapa ni halali ama si haramu kuswali hizi nyakati kwa sharti. Sharti yenyewe asipokusudia kuchelewesha zile swala mpaka wakati huu, asipokusudia kuchelewesha zile swala mpaka wakati huu. Kwa mfano mtu hajaswali dhuha, amepitikiwa na dhuha ama amepitikiwa na swala ya dhuhuri bila yeye kujua, yani kwa udhuru tuseme, sawa. Amepitikiwa yeye, swala ya dhuhuri imempita, amelala maskini. Akiamka akaswali alasiri, kisha ndo akakumbuka, ewe sijaswali ya dhuhuri. Ehe. Ama tuwe na dagig zaidi, ile swala ya dhuha yeye amepitikiwa, Manake hapa hii tushaeleza mfano ambao nilikuwa napiga, tushaueleza kihakika, sio mahali pake. La, mtu amepitikiwa na swala ya alfajiri ama swala ya dhuha, sawa, kwa udhuru wowote, udhuru tushapita. Mtu amepitikiwa, ni vipi, atafanyaje huyu mtu? Ikafika baada ya dhuhuri akasema wacha nswali alfajiri. Mara kabla ya kuswali akasema wacha nicheleweshe, wacha nifanye nini, nicheleweshe, nitaiswali baada al-asri. Tukwambia pale haisihi. Lakini sababu yake imetangulia. Tukwambia ndiyo, sababu yake imetangulia, lakini wewe ulipoichelewesha sirta muraghiman lishar'i, wewe umekuwa sasa ni mtu unayepinga sheria. Wewe wajua bwana, wewe hufai kuichelewesha mpaka wakati ule, basi wewe ukaichelewesha kusudi, umechelewesha kusudi ndio ni swali baada ya alasiri. Tukwambia sasa hapa hata kama sababu yake imetangulia, basi hufai kuswali wakati ule, basi hufai kufanya nini? Kuswali wakati ule. Na maulama watuambia hata kama ile swala yenyewe ni wajibu ala alfauri, ni lazima ilipe ala alfauri, yani imempita bila udhuru. Kwa mfano swala ya alfajiri imempita bila udhuru, hakuswali kusudi, imempita bila udhuru, akasema mimi nitaichelewesha mpaka baada ya alasiri, swali baada ya alasiri. Asli tulisema mtu swala ikimpita bila udhuru afaa kufanya nini? Afaa kuilipa haraka haraka. Sasa huyu akaichelewesha hii time yote tulikuwa tumwambia hii time yote kutoka pale alfajiri ulipokumbuka kuwa hujaswali ama yani wewe wafaa kulipa, wafaa kulipa, wafaa kulipa, kila saa waandikiwa kuwa ni dhambi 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 dhambi. Baada ya dhuhuri dhambi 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 dhambi, ikifika wakati wa alasiri dhambi dhambi dhambi, baada ya alasiri. Maanake yeye amekusudia kuiswali wakati ule, tunamwambia hata kama ile swala ilikuwa ni wajibu ala alfauri, bado haiswihi kama wewe umekusudia kuiweka wakati ule, kama umekusudia kuswali wakati ule. Tamam. Kwa hiyo inakuwa ni haramu kuichelewesha mpaka wakati ule. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sema in lam yaksud bihi, hapa kidogo kuna dhamiri nyingi, wacha nijaribu kuzirudisha, yani dhamair tujue zile dhamiri za rudi wapi. Asema in lam yaksud bihi, asipokusudia bihi yani kwa kitendo hicho, ta'khiraha ay ta'khiru salati, ta'khiraha ay ta'khiru salati, ilayha ay ila hadhihi al-awqat, tamam, liyusalliha ay liyusalliha hadhihi salawat fiha ay fi hadhihi al-awqat wa hakadha. Nafikiri hapo itakuwa imedhihirika hizi dhamiri za rudi wapi. Kisha asema shekhe, wayahrumu ma laha sababun, nani haramu, yani zile swala ambazo ni haramu, asema ni gani? Ma laha sababun, ni zile swala ambazo zina sababu, mutaakhirun anha, ma laha sababun mutaakhirun anha, mutaakhirun anha, zile sababu ambazo zimechelewa. Na hii ni mafhumu ya yale yaliyotangulia, sio? Hii ni mafhumu ya yale yaliyotangulia. Alhamdulillah imekuwa rahisi. Sawa. Swala ambazo ni haramu ni zile swala ambazo sababu yake imechelewa, ama swala ambazo hazina sababu aslan. Tamam. Swala ambazo hazina sababu aslan, pale ndio inakuwa nini? Ni haramu. Asema shekhe, kasalati al-istikhara, kasalati al-istikhara, kama swala ya istikhara. Naam. Swala ya istikhara sababu yake ya kuchelewa. Naam. Kwa sababu asli ya istikhara ni ile dua baada ya swala. Kwa hivyo wewe waswali ili upige ile dua baada ya swala. Kwa hivyo sababu yake ni ile dua, sio? Na dua imechelewa baada ya swala, basi hii sababu yake imefanya nini? Imechelewa. Basi hufai kuswali kwa hizi nyakati. Kisha asema shekhe, wa rak'atay al-ihram. Naam, na raka mbili za ihram. Sunna ya ihram ile asili yake nini? Ni mutaakhir, yani ni sunna wewe uswali raka mbili kisha ndo utie nia ya ihram pamoja na nguo zile ushazivaa. Kwa hivyo uswali raka mbili kisha sababu, kwa nini naswali bwana? Kwa ajili baada hizi raka mbili mimi nitatia nini? Nia ya ihram, yani nitatia nia ya hija, nitatia ihramu. Basi hizi swala mbili huwezi kuswali nyakati hizi, haifai. Kwa sababu gani? Sababu yake imefanya nini? Imechelewa. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema shekhe, wassalatu ay tahrumu sala. Hii ni maatufu ala ile swala ya kwanza kule, akisema tahrumu salatu fi ghairi haram Makkah. Sasa asema wassalatu ay wa tahrumu sala, na ni haramu kuswali idha saada al-khatibu al-minbara, akipanda khatibu juu ya mimbari. Khatibu akipanda tu juu ya mimbari ni haramu kuswali. Na swala hapa ni swala yoyote, hata kama sababu yake imetangulia. Yani mtu labda amepitikiwa na alfajiri kisha akaingia msikitini akaketi, mara khatibu akaja sasa yule mtu ameketi akakumbuka, bwana mimi napitiwa na alfajiri, bwana, sikuswali alfajiri ama isha ya jana sikuswali, basi ataka kuswali sasa na khatibu ashapanda mimbari, ile ni haramu. Hapa ni swala yoyote, swala yoyote hapa ni haramu, isipokuwa moja ambayo yeye ataitaja shekhe.
Ina sababu iliyotangulia, ina sababu muqarin, ina sababu iliyochelewa, haina sababu. Swala zozote ni haramu ikiwa khatibu amefanya nini? Amepanda yule mimbari. Asema Sheikh, wasalatu idha saada alkhatibu, akipanda khatibu juu ya mimbar, juu ya mimbar inakuwa ni nini? Ni haramu. Illa tahiyya, isipokuwa nini? Isipokuwa tahiyatul masjidi, isipokuwa tahiyatul masjid. Almuhim, asema Sheikh, wasalatu idha saada alkhatibu almimbara, ni haramu kuswali swala yoyote ikiwa khatibu atapanda mimbari. Ni haramu kwa nani? Ni haramu kwa kila mwenye kutaka kuhudhuria ile khutba. Kila mwenye kutaka kuhudhuria, si lazima awe ashafika pale msikitini. Wewe hata uko nyumbani kwako, lakini utahudhuria msikitini pale, bado uko nyumbani kwako, wasikia khatibu yatoa mimbar kwenye microphone, hufai yani wasikia sasa ashapanda kwenye mimbar, basi hufai kufanya nini? Hufai kuswali pale nyumbani, hufai kuswali. Lakini bwana mimi sijaenda. Wewe sasa ni mtu ambaye wataka kwenda, hata kama sasa labda kuna kizuizi fulani, hata kama kwa sasa kuna kizuizi fulani cha kuzuia usende Ijumaa, twakwambia ni haramu. Manake wewe una nia ya kwenda, wewe ni nini, wataka kwenda kuswali Ijumaa, basi ni haramu kufanya nini? Kuswali ile swala. Afwan. Sasa yule khatibu akishapanda kwenye mimbari, hata kama wewe hutaki, itwaje, hujafika msikitini, tukwambia hufai, tukwambia hufai kwenda. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu ambaye ni muridul jumaa, yani wataka kuhudhuria pale. Hata kama khatibu hajaanza khutba, anketi tu, amepanda pale ameketi, haramu kuitwaje, kuswali. Hata kama wewe yule mwenye kutaka kuswali hasikii khutba, yuko mbali, labda hasikii ile khutba, yeye amehudhuria lakini yuko mbali, ama stima zimpotea, ameiwa swali nje ya msikiti, basi hasikii ile khutba, basi tutamwambia ni haramu kuswali, hata kama umsikii. Hata kama mtu ni kiziwi hamsikii khatibu, maskini hasikii ile khutba, ni haramu kwa namna yoyote. Ni haramu kwa nini? Kwa namna yoyote. Hata ikiwa yule mtu ni mtu ambaye khutba kwake si lazima, yani mtu ni musafir, Ijumaa kwake si lazima, Iweza kuswali itwaje? Iweza kuswali adhuhuri tu, si lazima aswali Ijumaa, mtu ambaye ni musafir. Tamam, takuja kwenye mlango wa Ijumaa inshallah. Sasa huyu mtu ambaye ni musafir aweza kuswali adhuhuri, sio? Lakini madamu ametaka kwenda Ijumaa, basi tutamwambia lau akishapanda khatibu juu ya mimbari ni haramu kuswali swala yoyote. Sawa, almimbar kama tulivyosema, hata kama hajaanza kuzungumza khutba, yameketi tu, ni haramu. Asema Sheikh, illa tahiyya, isipokuwa nini? Isipokuwa tahiyatul masjidi. Na hii tahiyatul masjidi lazima afanye takhfif. Ni lazima afanye nini? Takhfif. Sawa, lazima aifanye haraka haraka, yani iswali haraka haraka. Tamam. Wakakhtalifiana Ibn Hajar na Ramli, kuifanya haraka haraka maana yake ni nini? Al-Imam Ar-Ramli akasema kuifanya haraka haraka ni kufanya nini? Ni kuswali urfan, yani kuifanya haraka haraka urfan. Sawa, kikawaida yani lau mtu ataangalia atasema huyu answali haraka. Lakini Ibn Hajar asema la, kuifanya haraka haraka maana yake ni alete faradhi tu. Aswali faradhi tu, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, haraka haraka, hakuna aitwaje kufanya vitu vya sunna. Hiyo ndo kauli ya aitwaje al-Imam Ibn Hajar. Lakini al-Imam Ar-Ramli asema la, si lazima ati afanye hivyo, lakini tu yeye afanye haraka haraka yani. Tamam. Na hii imekuja, hii istithna imekuja wapi? Imekuja katika hadithi, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha jaa ahadukum yawm aljum'ati wal imamu yakhutubu falyarka' rak'atayn walyatajawaz fihima. Bwana Mtume asema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akija mmoja wenu siku ya Ijumaa na imamu yatoa khutba, basi arukuu rakaa mbili, afanye atarakai rakaa mbili, arukuu aswali rakaa mbili, waliyatajawaz fihima, na afanye nini? Na afanye haraka haraka, afanye tajawuz, aruke, afanye haraka kuvuka nini, yani kwa ajili ya kusikiza khutba. Naam. Asema shekhe, illa tahiyya rak'ataini, isipokuwa swala ya tahiyatul masjidi rakaa mbili. Hafai kuswalia zaidi ya rakaa mbili. Jambo jingine hilo, hafai kufanya nini? Kuswali zaidi ya rakaa mbili. Na lau akaswali kisha kama anuia rakaa nne kwa mfano, akaanza kuswali ameruia raka nne tahiyatul masjid, maana tahiyatul masjid waweza kunuia raka nne, haina neno. Ameingia kanuia raka nne, hapo labda ilikuwa imamu hajaja, khatibu hajaja, akiwa katikati ya swala imamu akaja, ataomba sasa lazima uipunguze, lazima upunguze. Kama ulikuwa umefika raka ya pili, khalas maliza. Umefika raka ya tatu, maliza. Hufai kumaliza zote raka nne, lazima uikate, maana asli ni mbili tu. Tamam. Asema shekhe, in lam yakhsha fawata at-takbira. Wakati gani hii swala ya tahiyatul masjid sunna? Ni ikiwa hataogopa kupitwa na takbiratul ihrami. Ikiwa hataogopa kupitwa na takbiratul ihrami, pale ndo sunna kuswali tahiyatul masjidi. Wakati khatibu ashapanda yule mimbari. Ama lau ataogopa, akiogopa, bwana mimi nikiswali hapa tahiyatul masjidi swala itafanya nini? Itanipita. Ama si swala, afwan, tahiyatul masjid itafanya takbira itafanya nini? Itanipita, ile takbira itanifita, basi inakuwa ni makruh. Basi inakuwa nini? Ni makruh. Inakuwa ni makruh kuswali tahiyatul masjid katika hali kama ile. Tumwambia hata ukiswali ni makruh, si sunna.
Sawa, ukiogopa tahiyatu takbira impite, eh? Ama ikiwa ana aogopa time, itwaje, aogopa akose jumaa kabisa, aogopa yeye labda ni mtu akiswali huswali polepole, maskini hana uwezo wa kuswali haraka labda, pole, pole, haraka yake bado mpolepole, na lau ataswali tahiyatul masjidi jumaa yote itampita. Nini hukumu yake? Hafai kuswali, na akiswali ile swala aslan haiswihi, haifungiki, ni haramu aswali, na hata akifunga swala, swala ile tumwambia haifanyi nini, haiswihi, wa hakadha. Naam, hizi ndo nyakati ama hizi ndo halati ambazo swala inakuwa ni nini, ni haramu. Naam, inshallah katika darasa itakayokuja sasa shekhe atazungumzia adhana, fasli ya adhan, na hii ni katika fasli muhimu zaidi katika kitabu hiki. Utasikia adhin fi Bafadhli, sio eh? Adhini katika Bafadhli, yani katika Muqaddima al-Hadramia, pale ndo utafundishwa vitu vingi vya adhana, na tutaona kila mtu itakuwa ajiulize, sisi adhana zetu vipi kweli zatimiza.